Da, oya mwanangu, nimepamisi shule.
Ni wewe kweli Madenge uliyekuwa upendi hata kusikia habari za shule, eti leo umepamisi?
Amini Dimoso, nimepamisi kinoma.
Du, wewe si bure, utakuwa umerogwa. Maana kwa jinsi ninavyokufahamu huwezi kusema hivyo hata kidogo.
Kwa nini?
Unataka kurudi shule?
Ndiyo.
Madenge wewe huyo urudi darasani.
Darasani?
Si ndio ulivyosema unataka kurudi shule?
Wewe hujanielewa. Tatizo lako Dimoso, unajifanya unajua sana. Mimi nimesema nataka kurudi shule, ila wewe umejiongeza.
Nimejiongeza nini sasa?
Unasema mimi nirudi darasani?
Si umesema unataka kurudi shule?
Ndiyo, ila sio darasani.
Yaani Madenge unachekesha.
Nachekesha nini?
Yaani unataka kurudi shule bila kuingia darasani kusoma?
Unasemaje? Kusoma?
Ndiyo, kusoma.
Mimi nikasome?
Sasa nia yako ya kutaka kurudi shule ni ipi?
Nia yangu ni kurudi shule tu, ila sio kuingia darasani na wala sio kusoma.
Hii? Utaendaje shule bila kuingia darasani kusoma?
Mi tangu lini nikaingia darasani kusoma?
Eti mimi mwenyewe nilitaka nishangae. Madenge huyu huyu arudi shule alafu aingie darasani kusoma? Haiwezekani.
Kumbe unanijua, ila unaleta mbwembwe.
Kwa hiyo kama sio kurudi darasani kusoma, sasa unarudi shule kufanya nini?
Dimoso!
Dimoso, si unaitwa?
Dimoso!
Ningojee nakuja. Unasemaje?
Chakula kishaiva.
Punguza sauti.
Kwa nini? Au rafiki yako yupo?
Nyamaza, haikuhusu. Wewe ingia ndani, mimi nitakuja kula baadaye.
Njoo chukua ule sasa hivi. Chakula kitapoa.
Wewe mbona uelewi? Si nimekwambia nitakuja kula baadaye.
Uchoyo utakuponza. Mwisho wake chakula kije kiliwe na panya.
Panya?
Ndiyo panya, kadondosha kabati.
Naitwa Dimoso Katuni, karibu Diituni TV. Asante kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kubonyeza button ya like na kushare kwa wengine. Pia kama bado hujasubscribe Diituni TV, unaweza ukasubscribe ili upate taarifa pale tu video mpya itakapotoka. Asante.